Toka.
Yeah.
Toka usiniletee kwanza jiangalie umri wako. Alafu fikiria umri wa Kanumba. Saizi kama angekuwa hai angekuwa na miaka mingapi na wewe una miaka mingapi? Toka hapa. Tokeni kwangu.
Mama, tungezungumza tu mara moja mama yetu.
Nizungumze nini? Nizungumze nini?
Kwa uchache zaidi, yani kwamba tujue kwamba je, labda ni kweli au ukatuelezea tu historia ilikopo vipi, je, ni kweli kwamba huyu anachosema ni uongo, tukajaribu kutengeneza clear, au labda naye wamemsingizia au vipi, tupate tu hilo kufahamu mama yetu kwa uchache, kwa tueleza bwana, labda Kanumba ilikuwepo hivi, alizaliwa hivi, hana pacha nini, kwa sababu anachodai na Watanzania mpaka sasa hivi wanasema kwamba kuna wengine wanakubali kutokana na muonekano wake amefanana na Kanumba, lakini kuna wengine pia wanapinga. Kwa hiyo tukasema ni vyema mama yetu ukatupa shoti tu.
Yaani niwaambie hata nikikuonyesha kadi yangu ya kliniki, na bahati nzuri ninayo mpaka leo. Nilizaa mtoto huyu mmoja Kanumba. Huyu simjui.
Na
Akamtafute mama yake na baba yake.
kwa hiyo alichokisema kwamba sijui mapacha sijui nini, hakuna ukweli wowote.
Uongo, mapacha ya wapi?
Oh, blaza, ni kweli au?
Mimi nachojua huyu ni mama yangu na huyu ndiye aliniacha kijijini na.